Naitwa John Lipesi Kayombo, msimamizi wa uchaguzi wa halmashauri ya jiji la Arusha. Leo tarehe 11 mwezi wa 10, ni siku maalum kabisa. Tumeanza zoezi letu la kuandikisha wananchi kwenye maeneo yao watakaoenda kupiga kura tarehe 27 mwezi wa 11 mwaka 2024 kwa ajili ya kuchagua viongozi wao wa mitaa kwa maana ya wenye viti na wajumbe. Nimefika kwenye kituo cha shule ya sekondari Olorien. Wananchi wanaandikishwa vizuri, foleni sio kubwa. Kwanza hakuna foleni, ukifika unaandikishwa unaondoka. Hiyo ni sababu, kwa sababu tumeongeza vile vituo vya kuandikisha na vituo vitakuwa kwenda kupigiwa kura. Before tulikuwa na vituo 154, sasa kwenye jiji la Arusha tuna vituo 462. Hatukuhitaji wananchi wakae kwenye foleni muda mrefu, tutaka akija kujiandikisha ajiandikishe aondoke aende kujitafutia riziki ya familia na uchumi wa nchi kwa ujumla. Kwa hiyo uandikishaji wako vizuri, mawakala wote wa vyama wapo. Taratibu zinasema kwamba kanuni ya 48 ya majiji na manispaa inavitaka vyama vya siasa vikaapishe watu wao kwa mahakimu, viende vikaapishe mawakala wao kwa mahakimu na vituletee orodha ya mawakala wenye sifa waliokula kiapo, wenye sifa waliokula kiapo wakiwa wameshawapanga kwenye vituo vyote 462. Kama wakiwakosa mahakimu, wakiwakosa huko mahakimu wa kuwapisha, mwenye jukumu namba 2 ambao kanuni namba 2 yaniambia mimi mkurugenzi wa uchaguzi, mkurugenzi msimamizi wa uchaguzi au msimamizi msaidizi wa uchaguzi ni waapishe. Hawajanipa taarifa, lakini baada ya kuona hawajanipa taarifa na wanalalamika, nimetoa room kwamba waendelee kuapishwa kuanzia jana jioni mpaka leo asubuhi, wale viapo kwa wasimamizi wasaidizi kwenye ngazi ya mtaa na ngazi ya kata. Kwa watu wangu walioko hapa wakifika hapa wanaapishwa, wanaendelea na shughuli, hakuna changamoto yoyote ile. Mpaka sasa sijapokea changamoto na naamini hata hapa wameapishwa kama wapo, lakini kama walishaapishwa basi waendelee na shughuli, lakini sijapata any complaint kutoka vyama vya siasa, tofauti na ile jana kusikia tu changamoto kwenye mitandao ya kijamii. Niwaombe sana wananchi wa jiji la Arusha kwenye kata zote 25 lakini pia kwenye mitaa yote 154 wajitokeze kwa wingi kwenda kujiandikisha. Kujiandikisha ni haki yao. Usipojiandikisha maana yake hautakuwa na haki ya kuchagua mwenyekiti wako wa mtaa na wajumbe wako wa mtaa kwenye serikali yako ya mtaa. Nawashukuru sana, karibu sana ujiandikishe.
Nimekuja hapa na sijatumia hata dakika 3 hazijaisha. Kwa hiyo nimejiandikisha, nimemaliza kujiandikisha na naondoka. Kwa hiyo kwa mtu ambaye yupo nyumbani ambaye anategemea kwamba atakuja kujiandikisha, labda atakuja kukuta kuna jam, kuna foleni, haitakuwepo jamu wala foleni. Yaani unakuja tu unachukua kitambulisho chako, unaandikishwa, unasaini, umemaliza, unaondoka. Serikali kama serikali inaanzia chini. Kwa hiyo kama inaanzia huku chini, serikali za mitaa ndo zinabeba serikali ya juu iliyopo juu kule juu. Kwa maana hiyo lazima sisi wananchi tujiandikishe, na kujiandikisha ni haki ya kila Mtanzania. Lakini utakapoacha kujiandikisha ukasema kwamba siendi kujiandikisha kwa sababu labda nikijiandikisha nikipiga kura na mpiga kura pia na mpigia kura sio ambaye anachaguliwa, yani utakuwa unajitendea kitu ambacho sio sahihi. Kwa hiyo ni bora uje ujiandikishe, uchague kiongozi ambaye unamtaka. Lakini pia kwenye kujiandikisha ndio msingi pia kwenda kupiga kura. Usipojiandikisha kwenye daftari la kupiga kura hapa, ina maana siku ya kupiga kura hutakuwa na haki ya kupiga kura.